Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, Jumamosi hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Karibu sana mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti, na moja kwa moja bila kupoteza muda nianze kuletea vichwa vya habari vya magazeti ya leo Jumamosi hapa nzuri kabisa ya tarehe 6. Nianze na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia Lissu sasa apeleka kilio jumuiya ya kimataifa. Ni kutokana na matukio tofauti likiwamo la yeye kushambuliwa kwa silaha kali, serikali yasema haijibu sasa. Alafu anakuambia timu ya Nyalandu yaongoza kampeni za CCM Singida Kaskazini. Alafu anakuambia Rugemalira aiambia mahakama wezi wa Esco ni benki. Agizo la JPM la tesa taasisi za umma. Mvua yaua watu wanne Kiteto. Kwa juu kabisa hapo anakuambia serikali yamtafutia Babu Seya Studio da. Kampuni zenye wadaiwa sugu bodi ya mikopo zaanikwa. Alafu pia anakuambia wateja benki zilizofungwa watakavyolipwa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Tukiligeuza upande wake wa nyuma anakuambia Tambwe Chirwa waitesa Yanga, TFF yapiga kitanzi. Alafu pia anakuambia Jangwani wapata mchekea FA Cup. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine ili hapa la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanakuambia marekebisho uwiano wa mishahara ya iva. Alafu Kikwete aongoza mamia kumzika Athumani. Pia anakuambia Lipumba vyama kususa uchaguzi ni kuminya haki. Simba Azam ni kisasi. Alafu kwa juu kabisa katika gazeti la Habari Leo anakuambia madaktari 6 waanza uchunguzi wa wanafunzi pacha walioungana. Tukiligeuza upande wa nyuma Habari Leo anakuambia Simba Azam ni kisasi, uzoefu wa inusuru Yanga na kipigo. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji. Nikikamata gazeti jingine, gazeti jingine hili hapa ni Nipashe. Nipashe nakwambia Tundu Lissu aibua mengine mapya yashtusha. Nakwambia mume alivyowaua mkewe kichanga chake kwa jembe. Alikuwa ndiyo kwanza karudi safari, adaiwa alipoona mtoto akajihisi kuhusika wimbo Bushoke. Unaona? Alafu anakuambia Babu Seya Papii Kocha wazidi kuula. Kwa juu kabisa pia anakuambia hapa Ruge awasilisha ushahidi kuanika vinara wa Esco. Hilo ni Nipashe. Tukiligeuza upande wake wa nyuma anakuambia Yanga yapewa vibonde FA. Pia anakuambia 7 hazijashinda ugenini ligi kuu bara. Simba Azam ndio timu pekee hazijafungwa ugenini wala nyumbani. Hilo ni gazeti la Nipashe mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la michezo, ni Mwanaspoti hapa anakuambia Kwasi achomoa watatu Simba. Afu anakuambia Chirwa apewa kibano, kisigino cha Buswita cha mkatisha Mzambia. Jose noma sana. Hilo ni Mwanaspoti mpenzi mtazamaji. Nikamate jingine hili hapa ni Champion anakuambia Mrundi kwa mfumo huu Simba bingwa. Alafu juu kabisa anakuambia TFF yamzuia Chirwa kucheza Yanga. Ibra huku Yanga Sport Club ikifuzu nusu fainali Mapinduzi, Ibra ajibu Mkomola sio watu wazuri. Alafu pia anakuambia Kwasi nitawafunga mpaka mkome. Mshahara wa ngoma unasajili kikosi kizima. Unaona? Alafu anakuambia Greki yamzuia Samatta kurudi Bongo. Hiyo ni Champion mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti la Udaku hapa la Sani anakuambia Nicki Minaj abainika kubeba mimba ya Nas. Alafu anakuambia ala uroda na mchepuko kwenye msiba wa mkewe. Pia anakuambia Rais aenda kulilia ndoa kwa Magufuli. Alafu pia anakuambia Uwoya aporwa kila kitu na mkuu wa mkoa. Hilo ni gazeti la Sani. Tukiligeuza katika upande wake wa mbele kabisa hapa nakwambia hatari, vita ya dunia imezuka Korea, mengi yaibuka mateso Libya. Alafu kwa juu hapo nakwambia ise Sharifu Awafungisha ndoa Alikiba na Joketi. Hilo ni gazeti la Sani mpenzi mtazamaji. Nikikamata risasi hapo anakuambia kuzuiwa bandarini kwa tani 4200 sukari ya zua balaa viwandani, uzalishaji wa vinywaji waanza kudorora, wafanyakazi njia panda. Alafu pia anakuambia Ruge ataja wezi fedha za escrow. Alafu pia anakuambia Lungi amshambulia Rais. Hilo ni gazeti la Risasi. Tukiligeuza upande wake wa nyuma hapo anakuambia ujafa haujaumbika, mguu wa Wastara wawatoa watu machozi, apata janga jipya linaloweza kutoa uhai wake, amwangukia Rais Magufuli, Mama Samia na Makonda. Alafu kwa juu hapa kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji pichani, huyu hapo ni Wastara akionyesha mguu wake kama unakaribia kuoza hivi mpenzi mtazamaji. Alafu kwa juu pia hapo anakuambia Morogoro, mume aua mke mkwe kwa sumu. Hilo ni gazeti la Risasi mpenzi mtazamaji, ambalo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia hii hapa Jumamosi nzuri ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Kikubwa endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji katika kurasa zetu mbalimbali. Ukianzia na Facebook tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi, kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Pia usiache kusubscribe channel yako hii hapo ya Mkatavi TV. Kuna neno zuri limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi bonyeza ile hapo neno na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo, na utakuwa unapokea magazeti kila siku alfajiri hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema na Jumamosi njema.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.